Basi mshikaji yekaoa pisi moja ya kijijini, alafu pisi ina maajabu kinoma unaambiwa. Hii pisi jina lake inaitwa Uju na huyu mshikaji jina lake anaitwa Siri. Basi hii pisi inamfanyia mshikaji michezo ya ajabu kinoma. Basi unaambiwa pisi inazungusha miuno feni kinoma mzee baba, mpaka feni yenyewe inaogopa. Lakini hii pisi ina mambo ya kishamba kinoma, inamfanyia mshikaji michezo ya ajabu mpaka mshikaji anashangaa tu. Hii pisi mara inajisaidia chooni haisafishi, alafu hii pisi ina matukio ya ajabu kinoma hapa ndani. Basi huyu mshikaji akachoka, na huyu mshikaji basi akaenda kumtafuta dada mwingine mmoja anaitwa Tina. Na hii pisi ya kienyeji inakuja kuona mmewe amelala na huyu dada Tina. Basi pisi ya kienyeji inafanya bonge moja la tukio, na hilo tukio hila hapa litazame. My nickname mimi naitwa Roboti na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako kwenye comment. Eti nikikupa 100,000 uende dukani ukaninunulia kitu chochote kile ambacho unataka, alafu chenchi itakayobaki ni ya kwako. Je, yeah, utaninunulia kitu gani? Lakini kumbuka chenchi inayobaki ni ya kwako. Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, huyu dada yeye ni pisi ya kienyeji, yani pisi ya kijijini. Sema hii pisi imenyoka kinoma unaambiwa. Na hii pisi jina lake inaitwa Uju. Basi bibi ya Uju kaolewa na moja kati ya mshikaji mmoja tajiri kinoma, na bibi ya Uju anakaa hapa mjengoni. Basi leo ni happy birthday ya mume wake na huyu dada. Basi hii pisi ya kienyeji imeenda kukodi washikaji wa Kigoma cha Uruguay mtani. Basi washikaji wamekuja hapa ndani ushuani. Basi washikaji wa Kigoma cha Uruguay wanakiwasha kinoma unaambiwa. Na mume wake na huyu dada yeye alikuwa hajui, na huyu mshikaji jina lake anaitwa Sili. Basi mshikaji yeye ana pesa kinoma, alafu ana bonge la kampuni. Leo mara ghafla anashangaa mke wake pisi ya kienyeji imemkodia washikaji wa Kigoma cha Uruguay, halafu anampigia makelele kinoma hapa ushuani. Hii pisi ya kienyeji imesema imemfanyia mshikaji surprise kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa. Ha, basi mshikaji yeye anashangaa tu, dada vipi? Lakini hii pisi ya kienyeji inamwambia surprise, halafu pisi ya kienyeji inazungusha viuno hadi sio mpaka feni yenyewe inaona aibu jinsi ambavyo huyu dada ananikatia viuno vya dunia nzima. Basi huyu mshikaji tajiri Sili yeye akawa anashangaa tu mambo ya kwake mageni. Basi huyu dada anasema nimekuandalia bonge moja la surprise la mkeki. Basi ile mshikaji kutazama keki, dada kamwandalia bonge moja la ugali wa dunia nzima, halafu bibie anamwambia mme wangu hii ndio keki eti. Basi bibie akawa anakata ugali anamlisha mshikaji eti ndio keki. Baadaye majira ya usiku bibie anamzungushia tu mshikaji miuno mzee baba. Oya, hey, ilikuwa sio poa. Basi siku inayofuata tajiri Sili akaenda kazini na anakuja kumchana huyu rafiki yake kwamba mwanangu, nimeoa moja kati ya pisi ya kienyeji. Basi pisi unaambiwa ina matukio ya ajabu kinoma pale mjengoni mpaka Mnyamwezi sielewi. Yaani huyu dada mambo yake basi ni mieyusho kinoma. Sema tu ndio vile mimi nampenda kinoma huyu dada. Basi huku upande wa pili kwa pisi ya kienyeji imeenda kuwabeba wahuni mtani eti waje hapa ndani wafurahie kwa sababu ni siku ya kuzaliwa kwa mume wake na huyu dada. Basi dada kakodi wahuni wanakuja hapa ndani wanaruka tu unaambiwa. Basi mshikaji tajiri anarudi kutokea kazini, basi anakuta bibi Uju kaenda kuwachukua tu washikaji mtani, alafu kawaleta hapa mjengoni wanafurahia tu. Basi mshikaji ikabidi amwite mkewe ndani. Ha, yani wewe unaenda tu kukodi watu mtani eti unaita waje wafurahie hapa ndani kwa sababu ni siku yangu ya kuzaliwa. Lakini huyu dada Uju anasema yeye hatajui. Uju anasema ndio, nimewaita waje washerehekee tu siku yako ya kuzaliwa, kwani yeye hautaki? Nimewaita waje walete tu vibe mjengoni. Halafu dada Uju yeye anaendelea kuruka nao tu. Basi tajiri Sili ikabidi aje sebleni, anaambia washikaji waondoke, na anakuja kumwelekeza bibie, usio unaalika kila mtu hapa mjengoni, utakuja kualika majambazi, mimi nakwambia siku moja. Basi mshikaji Siri akawa anaifundisha hii pisi ya kijijini huyu mke wake Uju. Basi baadaye ikawa ni muda wa msosi. Hii pisi basi pisi ya kienyeji ina mitego kinoma kwa mmewe. Basi Pisi inamwambia mmewe yenyewe inawashwa kinoma, inataka mmewe ale halafu ndio akale. Basi mshikaji ametoka kazini amechoka, lakini pisi inasema yani hapa ule halafu ndio twende ukale, manake mimi nina miwasho ya dunia nzima. Hii pisi basi ina vituko kinoma kwa mshikaji unaambiwa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na mshikaji anakuja kazini. Basi majira ya mchana pisi imemfuata mmewe kazini. Basi pisi inamwambia mmewe, yani hapa ilipo imekabwa kinoma, inahitaji kukojoa, halafu pale nyumbani haijaona choo. Kumbe hii pisi ya kienyeji yenyewe haijui hata kutumia choo cha kuflashi. Basi imekuja ofisini kwa mshikaji, inasema yenyewe imekabwa kinoma, inahitaji kukojoa, maanake pale nyumbani choo haikioni. Kumbe hii pisi ya kienyeji yenyewe haijui kutumia choo cha kuflashi unaambiwa. Basi pisi inamletea mmewe vituko kinoma, yani hii pisi ina vituko hadi sio poa. Basi baadaye Siri ametokea kazini, anarejea nyumbani akiwa na rafiki yake. Basi Siri anamwambia mshikaji wake, yani Siri yeye amechoka kinoma, maanake mke wake hii pisi ya kienyeji inamfanyia vituko kinoma, alafu muda wote hii pisi ikishakula yenyewe inataka shoto. Na mshikaji tajiri basi anasema yeye amechoka kinoma. Na basi baadaye mshikaji tajiri akawa anasema ndani kwa mkewe pisi ya kienyeji. Basi huyu dada Uju mshikaji yeye katoka kazini, pisi basi inasema yenyewe imemisi kinoma. Basi pisi yenyewe inataka mikito tu. Basi mshikaji akaona hii pisi ina muonekano mbovu kinoma kwa sababu hii pisi imetoka kijijini. Basi tajiri Sili anakamata pesa ya kutosha na iende ikajinunulie nguo. Basi hii pisi ya kienyeji Uju inafurahia kinoma. Basi siku inayofuata basi mshikaji anashangaa pisi imevaa kiajabu kinoma, alafu sijui pesa imepeleka wapi. Basi mshikaji tajiri anaiuliza hii pisi vipi, na hii pisi imesema eti imetuma pesa kijijini unaambiwa zikafanya ukarabati wa nyumba. Basi mshikaji yeye akawa analalamika kinoma kwamba kampa pesa huyu dada ili dada Uju apendeze, lakini huyu dada Uju yeye katuma pesa kijijini ikafanye ujenzi. Basi mshikaji tajiri akamwambia, sasa nilikwambia upendeze tutoke, lakini ona wewe ulivyovaa, sasa tutatoka hivi hivi. Basi kweli ikabidi watoke, wanakuja kwenye moja kati ya mgawa. Basi ikawa ni muda wa kuagiza msosi. Basi hii pisi yenyewe ina vituko kinoma, pisi ya kijijini. Basi hii pisi Uju inasema mhudumu, leta ugali mmoja mkubwa kinoma, maanake nina ubao kama wote. Basi pisi ikapewa ugali, pisi ikawa inaondoka na ugali. Basi na mshikaji akaja kwenye gari ile akawa anawaza tu, hii pisi inaniaibisha kinoma, sijui itabadilika lini da. Basi baadaye wanapanda kwenye gari wanakuja kurejea nyumbani. Basi mshikaji anapiga simu kijijini kwamba hii pisi ambayo umeniletea hapa tauni, basi hii pisi mimi siwezi, manake ina vituko kinoma. Siku inayofuata pisi imeweka kiredio hapa nje, pisi unaambiwa inakata viuno tu, inazungusha miunofeni hadi sio poa. Basi mlinzi kwenye huu mjengo leo akawa anatazama hii show ya mke wa bosi bila kulipa hata mia. Mke wa bosi kaweka kiredio alafu anakata miunofeni kinoma, mlinzi anatazama tu. Na huku mshikaji tajiri Sili yupo kazini. Basi tajiri Sili anazungumza na hawa wawekezaji wamekuja kuwekeza kwenye kampuni yake. Mara ghafla anakuja huyu dada Uju. Dada Uju anasema, mume wangu nimekumisi afu nimekuletea bonge la ugali, manake najua utakuwa una bonge la njaa, ili baadaye ukirudi nyumbani yani itakuwa ni fulu mikandano tu mme wangu. Basi mme wake ikabidi amwambie hapa ni ofisini, embo ondoka ya mambo tutazungumza nyumbani. Basi baadaye bibi ya Uju na ndio akaondoka. Baadaye mshikaji anatoka kazini, anashangaa mke wake amekamata kifurushi eti anaenda sokoni, hafu bibi ya Uju yupo kwa mguu wakati nyumbani kuna magari kibao. Basi mshikaji anashangaa, mke wangu vipi unaenda wapi? Basi dada anasema mimi naenda sokoni. Basi mshikaji anasema kwa nini hata usingechukua bajaji kama hujui kuendesha magari pale nyumbani, maana pale nyumbani kuna magari kibao. Basi bibi ya Uju akasema yeye tu anapenda kutembea hivi. Basi mume wake akamwambia panda kwenye gari, embo turejee nyumbani. Na basi bibi ya Uju ile akawa anafurahia tu, anaingia kwenye gari anazungusha tu. Na baada ya kurejea nyumbani, basi leo mshikaji tajiri kamwalika huyu rafiki yake wanatazama movie. Mara ghafla huyu dada Uju anakuja sebleni, anasema mume wangu, yani mimi na hamu kinoma, embo achana nayo mamovie basi twende tukaburudike ndani. Mume wangu, yani mimi nataka kinoma huo mchezo, maana yake na hamu ya dunia nzima mume wangu yani. Basi mshikaji tajiri ikabidi amwache rafiki yake sebleni, basi na ile anazama ndani na mkewe kupata buruda tu. Siku inayofuata mshikaji akaja kazini, lakini mara ghafla bibi ya Uju kamfuata huku huku kazini, anasema yeye ana hamu kinoma, ile jana usiku hajatosheka. Na rafiki yake Nasiri anaona, anasema huyu mwanamke usipokuwa makini mwanangu atakuua. Na mshikaji Siri basi amechoka kinoma, haelewi afanyaje kwa huyu dada, manake huyu dada Uju akili zake anazijua mwenyewe. Basi baadaye bibi ya Uju akarejea nyumbani. Mara ghafla leo anakuja huyu dada, na huyu dada ni rafiki yake na Uju, na huyu dada jina lake anaitwa Tina. Basi Tina amekuja kwa rafiki yake Uju, na bibi ya Tina basi ana muonekano ile wa kimjini mjini, na bibi ya Tina basi unaambiwa amesoma. Basi bibi ya Uju akawa anamkaribisha urafiki yake Mjengoni. Basi majira ya usiku mshikaji Siri akawa anarejea kutokea kazini, na bibi Uju akawa anamwelekeza mmewe kwamba huyu dada anaitwa Tina, ni rafiki yangu, amekuja kunisalimia hapa mjengoni, atakaa miezi kadhaa tu halafu ataondoka. Na basi huyu mshikaji tajiri yeye akawa hana noma, akamkaribisha, na basi wakaendelea kuishi pamoja hapa mjengoni kama familia. Basi huyu dada Tina yeye ni Mnyamwezi tu, yani mdada wa mjini. Basi huyu dada Tina wakawa wanapata vinywaji na huyu tajiri, wakaendelea kuwa karibu. Na baadaye mshikaji Siri anazama ndani kwa mkewe, wanaendelea kuwa karibu na mkewe ile, wanafurahia. Basi baadaye mke wake Uju yeye akawa anamsongea tu maugali huyu tajiri, lakini huyu tajiri amechoka kinoma na anashangaa huyu mke wake yani hata habadiliki, mambo yake ni ya kijijini kinoma, yani pisi ya kienyeji Uju yenyewe hata haibadiliki licha ya kwamba imekaa mjini muda mrefu kinoma. Basi huyu dada Tina yeye akawa anamshangaa tu rafiki yake Uju jinsi ambavyo Uju anampikia mmeo ugali kila siku. Basi baadaye mshikaji tajiri Siri amesharejea kutokea kazini, anazama chumbani ili anashangaa huko ndani kuna nuka kinoma. Basi anaambia huyu dada Uju kaenda kujisaidia chooni afu hata hajasafisha. Na dada Uju yeye hata hajali, yupo busy kutazama TV na rafiki yake huku sebreni. Basi tajiri anakuja hapa sebreni anapiga makelele kinoma, yani Uju miaka yote kukaa mjini hata ubadiliki tu, umeingia kule chooni umejisaidia, umekata gogo lako, yani hata hujasafisha. Yani Uju mke wangu hata ubadiliki miaka yote tu, hata ujifunzi kwa rafiki yako Tina. Da, Uju mke wangu yani sijui ukoje, hebu nenda kasafishe huko, unakela bana. Basi mshikaji tajiri Siri akawa anawaza kinoma hapa sebleni na anamwambia Tina, embu muelekeze rafiki yako basi ajaribu kubadilika, yani kukaa mjini kote ana mambo ya ajabu kinoma. Basi baadaye Tina pamoja na mshikaji Siri tajiri basi wakaendelea kuwa karibu na wanaendelea kutazama filamu sebleni. Basi wakaendelea kutengeneza ukaribu, basi wakaendelea kutengeneza mazoea. Na huyu dada Uju tayari ameshasafisha chooni, anamwita mmewe akalale, lakini huyu mshikaji tajiri anaendelea kutazama filamu na huyu dada Tina. Basi huyu dada Uju anamwita mmewe hadi sio poa, na mme wake yuko busy kutazama filamu hapa sebreni na Tina ili anafurahia tu. Basi Uju anamwita kinoma mmewe, na baadaye Uju akalala ndani peke yake. Basi ile baadaye anazinduka, anakuja kumwita mmewe sebreni, anashangaa mmewe kapitiwa na usingizi, alafu amelala kimitego mitego kinoma na huyu dada Tina. Basi ile wamewekeana miguu tu kwenye mapaja, na huyu dada Uju anashangaa kinoma, ha, rafiki yangu Tina anafanyaje hivi na mme wangu? Ha, huu utani huu ujue, ngoja. Basi bibi ya Uju anamwamsha Tina kwamba Tina, unafanyaje hivi na mme wangu? Embu Tina acha mambo yako. Na basi baadaye bibi ya Uju akawa anazama ndani na mme wake Siri tajiri. Basi ile wanabebana tu fulu mahaba mzee baba, ilikuwa sio poa. Basi siku ambayo inafuata huyu mshikaji tajiri Siri akawa anaondoka na huyu dada Tina, anasema wanaenda kazini na huyu dada Tina atakuwa ni msaidizi wake na Siri basi atakuwa sekretari. Basi kweli masaa yakasonga mbele na Tina pamoja na Siri wapo kazini. Basi mara ghafla huyu dada Uju akaja, anashangaa Tina pamoja na Siri wana ukaribu kinoma, wamekaa hapa hivi ofisini, kuna kitu wanakitazama kwenye kompyuta. Basi ile bibi Uju anakuja kutazama, anakuja kugundua mme wake Siri pamoja na bibi Tina walikuwa wanatazama zile kumi kwa Kirumi hapa kwenye kompyuta. Na basi bibi Uju akamuuliza mmewe vipi, anafanyaje hivi na Tina? Basi na huyu tajiri Siri anamwambia huyu bibi Uju, umekaa mjini muda mrefu hautaki kubadilika, yani muda wote wewe upo kama mtu wa kijijini tu, na ndio maana nimeamua kutengeneza ukaribu na huyu dada Tina, na ndio maana nimeamua kutengeneza ukaribu na huyu dada Tina mpaka utakavyobadilika, la sivyo nitaendelea kuwa karibu na Tina. Basi huyu dada Uju anaumia kinoma, anakuja kurejea nyumbani analia tu. Na basi bibi ya Uju anazungumza na mlinzi Keke kwamba Keke, usije kumwamini rafiki yako, bibi ya Tina nimemsaidia, leo anakuja kunibebea mume wangu kweli. Basi bibi ya Uju analia kinoma. Basi na huyu mshikaji mlinzi akawa anamfariji, lakini akawa anamwambia na wewe jaribu kubadilika basi, maana muda wote una pigo za kijijini tu, ndio maana mmeo ametengeneza ukaribu na Tina, na wewe jaribu kubadilika basi. Basi bibi ya Uju anaendelea kumuona mmewe yupo karibu kinoma na Tina, na bibi ya Uju basi akawa anaumia kinoma, na ile anamuonea wivu Tina, anahisi Tina labda anatoka na mmewe. Na basi baadaye wanaongozana wote kuelekea sokoni. Basi anashangaa mme wake pamoja na Tina ile wanasikiliza nyimbo za kizungu tu, na yeye bibi ya Uju ile hata hajui. Basi anashangaa mme wake pamoja na Tina ile wanafurahia tu, na bibi ya Uju kaona usinitanie, basi kaweka mangoma yake kwenye gari ile anaruka tu fulu msuka. Ile baadaye bibi ya Uju anakuja kurejea nyumbani, anashangaa Tina pamoja na mmewe wana ukaribu kinoma, ile wanacheza kamali tu. Basi bibi ya Uju anaumia hadi sio poa, ile anasema chumbani analia tu. Na siku inayofuata anashangaa mme wake pamoja na Tina wanaenda tizi pamoja, alafu anafurahia hadi sio poa. Basi bibi ya Uju leo amekamata mabegi ya Tina, anasema Tina unaondoka.
Hapa mjengoni mimi nakwambia. Lakini huyu tajiri anasema hapana, Tina anabaki hapa mjengoni, labda uondoke wewe Uju, kwa sababu kila siku nakwambia ubadilike, lakini Uju hautaki kubadilika, unavaa manguo ya kizamani kinoma. Uju mambo yako ni ya ajabu kinoma. Sasa anasema hivi, bibi Tina haondoke hapa mjengoni, labda uondoke wewe Uju. Basi bibi Uju yeye analalamika, anaumia kinoma, lakini huyu mshikaji tajiri anasema Tina haondoke hapa mjengoni, na bibi Uju anahisi kabisa Tina itakuwa yupo kwenye mahusiano na mme wake. Basi bibi Uju akawa anaumia kinoma, amekaa hapa ndani ile anahuzunika tu. Bibi Uju anakaa hapa mjengoni ile analia tu. Basi baadaye bibi Uju ikabidi afunge safari, anakuja kwa huyu msee. Huyu msee ndiye alimleta bibi Uju ili aje hapa mjini kuolewa na Siri. Basi bibi Uju anakuja kwa huyu msee analalamika kinoma kwamba sasa hivi mme wangu Siri hata hanizingatii, muda wake mwingi yeye ametenga tu na ule dada Tina. Mme wangu Siri sijui anataka kumwacha, yani mimi hata simuelewi, wakati mimi nampenda kinoma Siri. Basi huyu mzee akamwambia ukweli Uju, unajua Uju, shida yako hautaki kubadilika, hautaki kuendana na mme wako, yani wewe muda wote unafanya mambo ya kijijini kijijini tu. Wewe unafikiri mme wako atakupenda wakati mme wako wa mjini? Embu Tina, kubali kubadilika, la sivyo mimi nakwambia utamkosa mmewe. Na basi baadaye huyu mzee akaja kuzungumza na Siri kwamba Siri, usimwache mkeo, lakini jaribu kumbadilisha mpaka pale atakavyobadilika, embu mpe muda. Na basi kweli baadaye Siri akaja kuzungumza na huyu dada Tina kwamba Tina, unajua mimi nimetengeneza ukaribu na wewe, mimi naamini Tina unaweza kumbadilisha mke wangu Uju, na bibi Uju akawa na muonekano mzuri kama wadada wa mjini kama wewe Tina. Mimi nakuamini Tina, na ndio maana Tina nimetengeneza ukaribu na wewe ili umbadilishe mke wangu. Basi Tina, embu jaribu kufanya hivyo. Tina, jaribu kumbadilisha mke wangu Uju hadi abadilike. Basi kweli baadaye bibi Tina akaanza kutengeneza ukaribu mkubwa na huyu dada Uju, na bibi Tina basi akawa anamwelekeza Uju kwamba unajua Uju, mume wako Siri anakupenda kinoma, lakini shida yako Uju, wewe una mambo ya kijijini kijijini tu, hata mavazi yako unavovaa kama mtu wa kijijini, mavyakula yako, yani mambo yako kama mtu wa bushi hivi. Hebu jaribu kubadilika basi Uju. Na Uju, mimi nakwambia ukweli, mimi hata sipo kwenye mahusiano na mume wako Siri, kwa sababu Siri anakupenda kinoma Uju, ila Uju ndio hautaki kubadilika. Basi kweli baadaye bibi ya Uju anakuja kupiga magoti kwa mmewe, na Uju basi anamwomba mume wake amsamehe, manake Uju alikuwa na mambo ya ajabu kinoma kwa mmewe. Na basi huyu mshikaji Siri akamwelekeza anampenda kinoma Uju, lakini Uju basi ajaribu kubadilika, na Uju akasema sasa hivi atabadilika. Na basi bibi ya Uju akawa anazungumza na huyu mzee kwamba sasa hivi bibi ya Uju atabadilika. Na basi huyu mzee baada ya kumshauri Uju, huyu mzee akawa anaondoka hapa mjengoni, na Uju anashangaa huyu dada Tina anahitaji kuondoka hapa mjengoni, eti anaenda kwa rafiki yake. Lakini Uju anamwambia Tina asiondoke kwa sababu Tina anajua mambo kibao na Tina anajua Kiingereza. Basi Uju anamwomba Tina awe anamfundisha Kiingereza, na basi kweli Tina akaanza kumfundisha Uju Kiingereza, na basi baadaye bibi ya Uju akaanza kubadilika. Sasa hivi bibi ya Uju amekuwa anajua Kiingereza, halafu bibi ya Uju anavaa kimjini kinoma, na bibi ya Uju sasa hivi ameanza kupendeza, huwezi kuamini. Basi bibi ya Uju akawa anafundishwa vitu kibao vya mjini. Bibi ya Uju anafundishwa jinsi ya kulia uma, na bibi ya Uju anafundishwa jinsi ya kutumia hizi stiki kwenye kula chakula. Basi baadaye bibi ya Uju akaendelea kuwa karibu kinoma na mmewe, na bibi ya Uju sasa hivi basi unaambiwa bibi ya Uju amekuwa ni pisi moja ya mjini, yani pisi imenyoka kinoma. Na bibi ya Uju basi kila usiku wanatoka na mme wake Siri, na ile wanapata dina tu wanafurahia. Basi Uju pamoja na Siri sasa hivi wanapendana kinoma, na hao wawili basi wanafurahia tu kwenye gari, yani ilikuwa ni fulu mahaba na ili penzi yani sasa hivi halina vipengele kabisa. Vipengele labda ulete wewe mtazamaji tajiri, manake Uju pamoja na mshikaji Siri wanapendana kinoma. Basi siku inayofuata mshikaji Siri akaandaa pati hapa nyumbani, na leo mshikaji ni siku ya kumvisha pete bibie Uju. Basi mshikaji Siri ameita marafiki zake, na marafiki zake na Siri wanashuhudia mshikaji Siri anamvisha pete huyu bibie Uju, na hao wawili wanakubaliana, wanapendana kinoma. Yani hao wawili hakuna kuachana mpaka kiama. Kati ya hii pisi ya kijijini sasa hivi imekuwa ni pisi ya mjini, basi imenyoka kinoma. Uju pamoja na Siri wanapendana mahaba kama haya, dunia nzima hamnaga unaambiwa. Basi ile wanapeana kisi, wanakula buruda tu, na mara ghafla maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Guys, komenti zenu nimeziona na nitazisoma siku ya kesho, manake leo TANESCO ametangaza watakata umeme. Nikijichanganya kusoma tu komenti hapa, TANESCO watakata umeme na nitachelewa kupakia hii video. Kwa hiyo komenti zenu zote Nitazisoma siku ya kesho kwenye next recap. Lakini pia dondosheni komenti zenu ili ziwe nyingi. Changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako kwenye komenti hapo chini. Eti nikikupa 100,000 uende dukani ukaninunulia kitu chochote kile ambacho unataka, alafu chenchi itakayobaki ni ya kwako. Je, yeah, utaninunulia kitu gani? Lakini kumbuka chenchi inayobaki ni ya kwako. Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname naitwa Roboti na lil name naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kuturn on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Kiukweli itakuwa inamzuka ile mbaya, na nawapenda wote na bye bye guys, I'm out here.